Eyo, mambo vipi mfuatiliaji wetu wa Fetty Media? Ni matumaini yangu mzima wa afya, uko poa kabisa, umetulia, ikiwa ni weekend fulani vitulivu kabisa. Ehe, kuna wengine wanakuta wanaenda beach, wengine wanatulia nyumbani. So popote pale ulipo unakuwa unazipata habari zetu kutoka hapa Fetty Media. Kwa kuchukua hatua hizi zitakufanya iwe kwako ni rahisi kuzipata habari zetu tunapokuwa tunaziachia kutoka hapa Fetty Media. Kitu cha kwanza ni kusubscribe batani iliyoandikwa subscribe, batani nyekundu ile, ukitap pale tap. Ehe, and then unakwenda kule mbele kidogo unasogezea unawasha pale notification. Yaani notification inakuwa na allow notification za channel yetu sisi wana Fetty Media. Pale unapokuwa tunaachia moja kwa moja unapata notification kwamba Fetty Media bana kuna kitu kimehappen sasa hivi, kwa unaenda na click kinakupeleka moja kwa moja mpaka kwenye hiyo habari. Na kitu kingine ambacho ningependa ushare kwa marafiki zako, mashikaji, jirani na yeyote ambaye unatamani siku apate kuburudika kama unavyoburudika wewe kutokana na habari hizi ambazo tunakuletea kutoka hapa Fetty Media, ni kumtumia links tu apate kujua ni kipi ambacho kinakuwa kinaendelea maeneo haya ya Fetty Media. Bana, kwa siku ya jana ni siku ambayo ilikuwa ilisubiriwa sana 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 kwa muda mrefu. Ilikuwa ikawa miezi, ikawa wiki, ikawa hivyo days mpaka masaa, watu tukasubiria kuhusiana na mechi kubwa ambayo ilikuwa imechezwa ya finali. Finali, marudio ya finali ambayo finali yenyewe ilifanyika hapa Dar es Salaam and then baadaye ikaja kwa siku ya jana ikafanyika kule nchini Algeria. Na yote yote bwana, kulikuwa na mengi watu tuliyatarajia kwa siku ya jana tungeyapata, na expectation kubwa ilikuwa ni kurudi na kombe kutoka kule nchini Algeria mpaka Bongo. Lakini tunamshukuru Mungu kwa nafasi hata tuliyopata medali na nini. Hatuwezi tukalaumu sana, na tuwapongeze wana Yanga kwa kutuwakilisha vizuri kabisa kama taifa. Tunazidi kuchanja mbuga. Baada ya mechi ya jana kumalizika, mengi yakaanza kuibuka. Kama ninavyokuambia bwana, mpira ni kitu ambacho kinafuatiliwa na watu wengi sana, wanamuziki, Bongo Flava hao wote, Bongo Movies wote wanafuatilia mpira, yani wachekeshaji wengi sana wanafuatilia mpira. Na tukaona baada ya mpira kumalizika pale, mtu mzima Diamond Platnumz naye akajaribu kuyatoa ya moyoni kuhusiana na jambo kubwa ambalo lilitokea usiku wa jana mida ya saa 5 kama sio saa 6 hivi kasoro. Yote yote ni habari ambayo tumekusogezea leo kimhusu Diamond pia na timu ya Yanga kwa ujumla. Siwezi nikasema ni kipa tu, lakini naweza kazungumzia timu ya Yanga kwa ujumla kwa sababu ilikuwa ni kipeperushi cha bendera ya taifa letu huko nchini Algeria kwa siku ya jana. Niko na mwenzangu afahamikae kwa jina JR Austin, tutakwenda kusogezea au kukupa habari hii kama wewe haukubahatika kuipata habari hii kiundani, basi tunakusogezeni hapa hapa kutoka Fetty Media uyapate kujua mengi zaidi kuhusiana na kitu ambacho kilikuwa kimetokea kwa siku ya jana. Bro, vipi?
Ah, poa poa, vipi?
Safi safi, Michel nasemaje?
Ah, kama Mungu anasaidia tunaishi kama hivi. Yeah.
Bana, yani nikizungumzia Yanga kwa haraka haraka kutokana na mechi ya jana au ile finali ambayo ilikuwa imepigwa hapa kwa Mkapa na jana kule Algeria, unaizungumziaje kwanza performance yao nyumbani na kule ambako walikuwa wameenda kucheza jana?
Ah, kiukweli wamejitahidi kwa sababu hata kama wamefungwa, yani wamekufa kiume. Yani wamejituma sana kwa sababu huku walipigwa 2-1 lakini kule wakaweza kushinda 1-0. Kwa hiyo pale ni kama ni draw hivi 2-2, japokuwa waliruhusu magoli mengi ugenini, ndio maana wameweza kuchukua kombe wale jamaa. Yeah.
Yaani waliruhusu magoli nyumbani.
Nyumbani. Yeah, waliruhusu magoli mengi nyumbani. Ila ingekuwa huko ingetoka 1-0 na kule 1-0 kidogo ingekuwa fresh kwa upande wa Yanga. Yeah.
Na pengine mchezaji, watu walikuwa wameweka matarajio makubwa sana kwa mchezaji maarufu nchini Tanzania na hata Afrika, namzungumzia Fiston Kalala Mayele, kwamba angeweza kutupia bao, lakini tumeona ilikuwa ni tofauti kidogo kwa siku ya jana. Unadhani tatizo lilikuwa ni nini?
Kwanza ile ilikuwa ni mchezo mkubwa sana finali, Afrika nzima ilikuwa inaangalia. Kwa hiyo kila mtu ashamsoma mpinzani wake na wachezaji wake hatari. Hata kule uliona yule nani, ole nani, si yule jamaa yule. Naye pia alikuwa anaupiga mwingi sana, lakini jana na pia alibanwa mpaka akasababisha penalti. Yaani alibanwa, yule ni mchezaji hatari sana, anacheza sana, yani ushaona. Kwa hiyo timu zote zilikuwa zinajuana. Huyu anajua wachezaji wa huku hatari ni wakina nani, na huyu anajua wachezaji wa huku. Ndio maana wale wachezaji hatari jana, siku ya jana waliweza kubanwa sana.
Na pia baadhi ya wachambuzi wa masuala haya ya sport bwana wamezungumzia kwamba Yanga jana ilikuwa iko na hofu sana sana. Ikiangalia kwamba tukaanza kuona clip wako hotelini watu washaanza mashabiki wa timu ya Almaja kama sikosei ya huko, tulicheza nao fainali kwa siku ya jana, wakaanza kwenda kuwa nanilio kule hotelini, lakini tukaona baadaye watu walikuwa wamejaa sana, especially wao mashabiki wa timu hiyo, na vile vile ilikuwa ni sio kule ni ugenini, kwa watu wakwambia ofu ilikuwa imetawala kwa timu ya Yanga, lakini pasingekuwa ofu pengine tungepata successful. Kwa upande wako unalichukuliaje swala hili la ofu?
Hofu wenyewe pia, hofu kwanza, kuwa na hofu pia ni ishara ya kuonyesha kwamba wewe umeshindwa. Yeah. Kwa hiyo hofu haitakiwi unapokuwa mchezaji ama unapoenda sehemu fulani kujituma. Haipaswi uwe na hofu, kwa sababu hata ile mioshi sio wameitupia ile mioshi, kwa sababu inawazuru wote upande wa huku na huku, sababu na wenyewe ni binadamu, hawataweza.
Wanakuambia kwa upande wao washazoea shangwe za namna hiyo Waarabu.
Basi itabidi na sisi tuzoee, kwa sababu itatupa changamoto. Unaweza kaenda sehemu zingine ndio hivyo unakutana na vitu kama hivyo. Tayari watu washachukua ushindi, itabidi tupambane, yani tupambane na kupambana. Hata na sisi wenyewe tujifunze kitu hapo, kama Yanga na yeye au timu yoyote ya Tanzania itaona hiyo mioshi itawasaidia waitumie na yenyewe sawa tu. Yeah.
Lakini pia imekuwa tofauti kidogo baada ya Yanga kutuwakilisha kule vizuri kabisa huko nchini Algeria, kwamba kulikuwa na watu ambao walikuwa wana expect labda vibe la wana Simba, vibe naweza kusema vibe baya wana Simba pengine kuanza kuwa attack wachezaji wa Yanga, lakini imekuwa tofauti kidogo. Tumeona tumewapokea na tumewapongeza na kuwaonyesha kwamba tulikuwa pamoja kwa the way wao walipata nafasi ya kutuwakilisha huko nchini Algeria. Kwa upande wako unadhani kwa sasa ule upinzani wa Simba na Yanga ikija kwenye masuala ya moja kwa moja, maybe ikapata timu moja au nyingine ikapata nafasi ya kwenda kuwakilisha taifa, je, umeona umoja huo au pengine we are pretending tu kwa sababu mama amesema inabidi tuipe support kwa sababu natuwakilisha nchi za nje huko, and that's why tukawa pamoja na wao siku ya jana?
Yeah, umoja upo kwa sababu ulivyoona hata alivyokuja huku washabiki kibao walikuwepo, na niona na jezi za Simba wao pale wapo wanashangilia hivyo ni. Lakini kuna clip moja niona kama mtu wa Yanga afu ni kiongozi mkubwa anaongea kwamba hataki uzalendo sijui nini na nini, hataki yani waende kushabikiwa pale, yani ni kitu ambacho alikosea sana. Yeah.
Basi sawa, moja kwa moja jana baada ya mechi kuisha na baada ya golikipa kufanya jambo zuri sana kuleka penalty ambayo kikweli tungepigwa pale tungekuwa tuko tahabani kabisa kabla hata ya mechi kuisha. Lakini namshukuru Mungu golikipa GDL alifanya jambo lake zuri na Watanzania wengi wamempokea kwa ukubwa, especially msanii mkubwa kutoka nchini Tanzania na Diamond Platnumz kwa kushow love, kushow kwamba huyu mtu ana deserve kitu fulani. Kwenye Insta story yake pale akawa amedrop like a comment kwamba kuhusiana na mechi ya jana kwamba huyu kipa anastahili kitu fulani au zawadi fulani kutoka kwangu, niambieni kitu kipi ambacho natakiwa kumpa goalkeeper DGDR. Unazungumzia swala hili la msanii mkubwa wa nchi Tanzania kuonyesha show love kwa kile kitu ambacho alikuwa amekipambania pale, japokuwa yani alijaribu kutaka kutufuta machozi DGR.
Yeah, hiyo hapo ni support kubwa. Alafu hiyo hapo wakitokeza watu 100 kama hao wanafanya hivyo, yani wachezaji wanajituma sana. Kwa sababu watakuwa wanajua hapa nikicheza vizuri kuna kitu fulani naweza nikakipata, ushaona. Kwa hiyo kama mama anavyofanya vile, yani ndio maana wachezaji wanakuwa wanajituma sana. Tangia mama ametangaza, mimi kwanza ndio rekodi ya kwanza wanakwambia kufika mpaka finali, ushaona. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wachezaji wanahitaji support na hamasa. Yeah.
Nikushukuru sana bwana.
Asante.
Basi time hii ni time yako, mfaji wetu mzuri kabisa Fetty Media, ku drop your comment there na kutuambia ni kipi ambacho umekiona kuhusiana na mechi kubwa ya jana, na vile vile kwa upande wa Diamond Platnumz juu ya ile showing love kwa kipa wa Yanga anaitwa Diarra, kitu kama hiko. Kwa ameonyeshwa kuguswa na kile kitu ambacho amekifanya siku ya jana pale uwanjani. So drop your comment there and don't forget subscribing Fetty Media and turning on notification kwa sababu unapata habari zetu faster kabisa. Fetty Media, better for life. Asante sana.